Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli aeleza jinsi Waziri Mwakyembe alivyowekewa sumu nusu kufa. Nikukumbushe kwako wewe mtazamaji wangu kusubscribe ili usio unapitwa na habari zetu pindi tunapoziweka. Wanadai kila kazi au kila nafasi huwa ina changamoto zake. Hakika hakuna pasipokuwa na changamoto. Pia vile vile inaaminika kuwa ukiwa mwema au ukiwa unafuata sana haki, basi ni rahisi kupatwa au kukumbana na mabaya kutoka kwa wasiokupenda kutokana na nafasi yako uliopo. Ninayasema haya kutokana na kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli, ambapo Aprili 30 aliongelea swala la mmoja wa mteule wake wa serikali wa hivi sasa kuwahi kupewaga sumu. Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli amesema kwamba Dr. Harrison Mwakyembe, mbunge wa Kyela, alinyweshwa sumu kutokana na utendaji wake wa kazi uliotukuka. Akiwa Kyela mkoani Mbeya tarehe 30 Aprili 2019 kwenye ziara yake ya siku 8, Rais Magufuli amesema kuwa sababu za Dr. Mwakyembe kunyweshwa sumu na hata kupelekwa kutibiwa nje ya nchi ni kutokana na kusimamia haki. Mheshimiwa Mwakyembe alikuwa ni naibu waziri wangu, naibu waziri wa ujenzi. Alinisumbua sana na hili nalisema wazi. Aliwahi kunyweshwa sumu na kupelekwa nje kwa ajili ya matibabu kwa sababu walikuwa wakisimamia haki. Inawezekana nyinyi watu wa Kyela hamjui vizuri Mwakyembe. Sikuja hapa kumpigia kampeni, lakini nina haki ya kuyasema haya, nina haki ya kusema ukweli kwa sababu ukweli utabaki kuwa ukweli tu, alisema Rais Magufuli. Taarifa hizo Dr. Harrison Mwakyembe, ambaye kwa hivi sasa ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, za kunyweshwa sumu zilizagaa mwaka 2011, wakati huo akiwa ni naibu waziri wa ujenzi, huku Rais Magufuli alikuwa ni waziri wa ujenzi katika kipindi hicho. Kwa kipindi chote hicho, serikali ama familia ya Mwakyembe iliweka wazi ugonjwa ulikuwa ukimsumbua. Dr. Mwakyembe alikumbwa na ugonjwa wa mnyauko uliopukutisha ngozi yake hadi kufanya sura yake ya awali kupotea kabisa. Tuhuma zisizokuwa na uhakika zilieleza kwamba Dr. Mwakyembe alinyweshwa sumu na maofisa ndani ya serikali ya awamu ya 4 chini ya Rais Jakaya Kikwete. Kutokana na tuhuma kusambaa kwa kasi kwamba baadhi ya maofisa wa serikali walitumika kupanga mpango na hata kufanikiwa kumnywesha sumu Dr. Mwakyembe, jeshi la polisi lilibakia na jukumu la kufuatilia suala hilo kwa undani zaidi. Lakini mwaka 2012 Robert Manumba, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai wakati huo, aliwaambia waandishi wa habari mjini Dar es Salaam kwamba polisi ina uhakika kuwa ugonjwa wa Dr. Mwakyembe haukuthibitishwa kuwa alinyweshwa sumu. Kauli ya Manumba ililenga moja kwa moja kukanusha madai ya marehemu Samuel Sitta aliyekuwa waziri wa Afrika Mashariki kwamba ugonjwa wa Dr. Mwakyembe ulitokana na kunyweshwa sumu. Kauli ya kwamba Dr. Mwakyembe amenyweshwa sumu ilisimamiwa na Sitta kwa zaidi ya miezi 6 tangu kuanza kuumwa kwake. Dr. Mwakyembe alitibiwa India na baadaye alipona kabisa. Chanzo cha ugonjwa wa Dr. Mwakyembe kinadaiwa kuwa ni maji yaliyokuwa amenawa ofisini kwake baada ya kujipangusa kwenye kitambaa. Na mtazamaji wangu, pamoja na hayo yote lakini sasa tumesikia kauli ya Rais JPM ambayo imekuja kuweka usawa pamoja na msawazo katika haya yote. Endelea kusikiliza na kutazama Limo Media kwa ajili ya kuweza kupata habari zaidi ya hapa. Mimi ni Patrick Temba, Padi G, Instagram pati_temba, follow me kwa ajili ya kuweza kupata habari zaidi. Asante kwa kutazama.